Musa Otieno atakuwa mchezaji mkongwe kwenye timu ya taifa Harambee Stars ambayo itamenyana na Tunisia katika mechi za kufuzu kwa kombe la dunia na la bara Afrika baadaye mwezi huu. Otieno ambaye kwa sasa anachezea klabu ya Cleveland nchini Afrika Kusini amewahi kuwakilisha Kenya mara 100, na ni uzoefu huo ambayo kocha Antoine Hey anasema Kenya inahitaji kwa sasa.
If the Kenyan national team needs addition to the squad or to the players that were selected, then it is defensive wise. We have attacking very quality players, very good options, but in the back I think we need maybe one or two more players who have the caliber and the experience to help us.
Harambee Stars itakuwa kambi siku 4 kwa wiki na wachezaji watapewa nafasi ya kujiunga na vilabu vyao kwa mechi za ligi kuu. Na mkufunzi Hey anasema Kenya haitacheza mechi yeyote ya kirafiki kujipima nguvu kwani wakati hauruhusu.
The inavailability of the foreign-based players, we decided not to play. We want to focus on team building, on identifying the individuals. We want to select the best out of this group that we have here.
Kocha huyu ana mkataba wa kuiongoza Harambee Stars hadi Disemba mwaka wa 2010 na anaelewa kuwa kazi iliyoko ni ngumu.
We will try very hard, restlessly, up to the 28th of March to prepare the players for battle against Tunisia.
Baada ya mechi dhidi ya Tunisia tarehe 28, Kenya itakuwa na miezi miwili kujiandaa kwa mechi yake ya karibu dhidi ya Nigeria. Joshua Kemboi, KTN Leo Michezo.